Baada ya mechi kumalizika kule ugenini, Simba dhidi ya wenyeji Fountain Gate, matokeo tunakumbuka wote yalikuwa ni 1-1. Fountain Gate bao 1, halafu wekundu wa Msimbazi Simba bao 1. Mengi yakaibuka baada ya hapo, lakini mjadala mkubwa ulikuwa juu ya bao la kusawazisha la Fountain Gate ambalo tunakumbuka vizuri. Aliyewasawazishia Fountain Gate ni winga machachari, mchezaji alikuwa kwenye kiwango bora sana katika mechi hii, Ladack Chasambi, kijana mdogo, umri around miaka 21. Kwa kusudio la kumrejeshea mpira kipa wake Musa Pimpin Camara, akajikuta Ladack Chasambi akipiga mpira ambao ulikuwa na nguvu zaidi, lakini pia ulikuwa pembeni, sio eneo la karibu na miguu ya Camara. Matokeo yake mpira ulikwenda wavuni na kufanya mechi iishe 1-1. Ikumbukwe kabla ya hapo Simba walitangulia kwa bao ambalo liliwekwa wavuni na Leonel Ateba Mbida, lakini ikitokana na ujanja, umachachari, kufanya maamuzi ya haraka kwa Ladack Chasambi mwenyewe katika faulo iliyoanzishwa kwa haraka na Jasha Ahua, yeye Ladack Chasambi akichangamkia mpira huo na kwenda kutoa assist, pasi saidizi ya bao kwa Leonel Ateba Mbida aliyokwamisha mpira wavuni na kuifanya Simba iongoze 1-0. Lakini Fountain Gate wakaja kusawazisha kwa bao nililotoka kulielezea la yeye Ladack Chasambi. Sasa miongoni mwa maswali ambayo tumekuwa tukiletewa sisi Mbwaduke Stats Sport Next Level ni pamoja na lile linalohoji kwamba ingekuwa vipi kama golikipa Musa Pinpin Camara angeudaka mpira ule uliopigwa na Ladack Chasambi. Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, fahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium na PVC, lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako, wanafanya curtain wall installation, lakini vile vile cabinets zikiwamo zile kitchen cabinets, cabinets kwa ajili ya majikoni na huduma nyinginezo. Lakini kubwa zaidi, wanaweza kupa huduma zote hizo kwenye jengo lako, madirisha, milango ya aluminium, halafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao wanazifikisha mahala kokote nchini na nchi jirani. Cha msingi tu kuwasiliana nao kwa nambari hizo unaoziona hapo. Kumbuka, Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Wanauliza hivyo kwa sababu ilionekana labda golikipa Musa Pinpin Camara kama angeamua kucheza kwa mikono, mpira ule pengine usingeweza kwenda wavuni. Lakini nini kingefuata? Kwa nini Musa Pinpin Camara hakuamua tu audake moja kwa moja halafu ajue kitakachofuata? Ni swali zuri. Lakini cha ziada pia, watu wengi wamekuwa wakimjadili Ladack Chasambi kwa bao lile alilosababisha, jambo ambalo kocha Fadlu Davids alishaonya tangu mara baada ya kumalizika kwa mechi yao kule Kwaraa kule mkoani Manyara. Alisisitiza Fadlu Davids kwamba Chasambi asibughudhiwe bughudhiwe, anajifunza, yeye ni bado mdogo, ni sehemu ya mchezo, kwa hiyo asisukwesukwe, kwa sababu kufanya hivyo kunaweza kukamtoa nje ya mchezo na matokeo yake klabu ya Simba itaathirika, lakini pia taifa, kwa sababu kwa mujibu wa Fadlu Davids, Ladack Chasambi ni miongoni mwa wachezaji bora ambao hivi sasa wapo nchini Tanzania, na hivyo kipaji chake kinapaswa kuendelezwa kwa kuhakikisha anaungwa mkono katika nyakati kama hizi, nyakati ambazo kwa umri wake ni sehemu ya kujifunza, ingawa amekuwa kwenye kiwango bora. Lakini pamoja na wosia huo, pamoja na kocha Fadlu Davids kuyasema hayo, bado baadhi ya mashabiki, baadhi wakiwemo wa Simba, baadhi wakiwa wapinzani wa Simba, wamekuwa wakitumiana vibonzo na utani mbalimbali kuhusiana na Chasambi. Lakini yapo mengine ambayo pengine yangeweza kujadiliwa kutokana na kile kilichotokea kwenye uwanja wa Kwaraa. Mbali na Chasambi, wengine nao walipaswa ya kuyafanya. Haya tunaweza kuyaeleza kama ifuatavyo. Kwanza, swali la msingi, Musa Pinpin Camara angeudaka mpira ule ingekuwaje? Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na wewe mfuatiliaji wa mpira wa miguu, na wewe shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba mnyama, ni kwamba Camara kama angeudaka mpira ule, ni dhahiri kwamba mwamuzi William Abel jambo la kwanza angelifanya ni kwamba kungekuwa na faulo ingepigwa kuelekea lango la Simba. Lakini faulo hiyo ni ile tunasema ni indirect free kick. Yes, ni indirect, yani pigo la adhabu lisilokuwa la moja kwa moja, indirect free kick. Hii inamaanisha nini? Ni aina ya adhabu ambayo mapigo yake mpira unahitajika kuguswa na wachezaji zaidi ya mmoja ndipo uende wavuni na kukubalika kwamba ni bao. Mara zote inavyotakiwa ni kwamba kwenye pigo La indirect free kick ni kwamba mwamuzi anakuwa ameinua mkono wake juu, anakuwa haushushi, hauteremshi mkono huo mpaka mpigaji wa pigo hilo, mpira utakapotoka uguswe na mchezaji mwingine, ndipo uendelee kuchezwa na pengine ukiingia wavuni uhesabiwe kuwa bao. Mgusaji wa mpira huu wa pili ni nani? Anaweza akawa mchezaji wa timu iliyopata adhabu hiyo kuipiga, yani yenye kunufaika na mpira huo baada ya wapinzani wao kufanya tukio ambalo linasababisha kuwe na foul hii ya indirect free kick. Kwa maana kwamba hapa sasa kama angedaka Musa Pimpin Camara, maana yake Fountain Gate mpigaji wa faulo hiyo basi angehitaji mchezaji mwenzake pia auguse, ndipo kuwe na kusudio la kufunga. Au unaweza ukaguswa na mchezaji yeyote wa Simba, pengine kwenye ukuta, au hata golikipa Musa Pimpin Camara, kama unapigwa alafu anaugusa unaingia wavuni, bado huo ni bao. Na kufafanulia zaidi, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, mpira huo kama ni indirect free kick, kwa mazingira yanatoka kuelezea, mpigaji akapiga mpira moja kwa moja badala kutaka kwanza uguswe na mtu mwingine, ukienda wavuni, huo mpira unakuwa ni goal kick, hauwi bao, unakuwa ni goal kick, unatengwa, unaendelea kuchezwa, halihesabiwi bao kwa sababu sheria inataka mpaka uguswe na mtu mwingine ndipo uhesabiwe kuwa ni bao. Sasa nini kingine kingefuata mbali na Musa Pimpin Camara kuwa kusababisha faulo hiyo ya indirect kama nilivyotoka kueleza, lakini kulikuwa na uwezekano pia akapata kadi ya njano. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu mwamuzi pengine angeona hajauheshimu mchezo, amedaka kwa makusudi. Kwa sababu gani? Sheria inaeleza wazi kwamba kipa akirejeshewa mpira na mchezaji wake kwa makusudi, pasi ya kurudisha nyuma kwa kipa kwa kudhamiria na sio bahati mbaya, halafu yeye akaucheza kwa mikono akaudaka, basi hapo moja kwa moja inaeleza kwamba kuna kuwa na foul ambayo ni indirect free kick. Lakini kama ni bahati mbaya, basi mpira unaendelea, yani kwa maana kwamba beki anataka kuosha mpira alafu mpira umerejea, kipa anaruhusiwa kudaka, lakini kwa kudhamiria ndio inakuwa indirect free kick. Sasa lakini kama vile alivyopiga Ladack Chasambi, Musa Camara huku akijua kabisa kwamba mpira huo haupaswi kuchezwa kwa mikono, halafu akaurukia kuucheza ili kunusuru timu yake, ni dhahiri kwamba mwamuzi angetafsiri kwamba anajua amefanya kwa makusudi, na kwa sababu hiyo kuna uwezekano angempa na kadi ya njano kwa kipengele kwamba hajauheshimu mchezo. Anajua kanuni lakini anafanya kusudi, kwa sababu kutoheshimu mchezo, kufanya matendo ya kutoheshimu mchezo uwanjani nako husababisha kupata kadi ya njano. Nadhani nimeeleweka ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Kwa sababu nyingine, Musa Pimpin Camara, kwa sababu yeye ni mzoefu sana, yeye ni kipa tegemeo katika timu ya taifa ya Guinea, ashacheza mechi nyingi za kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika ashacheza mechi nyingi sana, mbali na kombe la shirikisho ambalo hata hivi karibuni alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioifanya Simba ifuzu hatua robo finali, na mpaka sasa Simba inasubiri mwezi wa tatu kupangwa kwa ratiba ili icheze hatua robo finali ikitazamiwa kusonga mbele zaidi. Sasa kwa uzoefu wake ilitarajiwa akumbuke hili kwamba angejitoa kafara, kujisacrifice, kuudaka huo mpira, angekumbuka ingekuwa vizuri, kwa sababu ingekuwa indirect free kick, mpira usingeenda wavuni, pengine angepewa na kadi ya njano, alafu mwisho wa siku huenda sio kila indirect free kick inakwenda wavuni, sote tunatambua uwezekano pengine wa kuwa Fountain Gate wasingefunga, ingekuwa ungewezekana pia, yani kuna asilimia fulani kuliko mpira ambao unajua kabisa ukiuacha unaenda wavuni moja kwa moja. Ile indirect free kick ingepigwa ndani ya 18, ndio ile ambayo ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, kama umeshawahi kushuhudia wachezaji wa timu inayozuia wanajipanga wengi kwenye mstari wa lango lao, ni katika kucheza mipira ya namna ile. Kwa hiyo ingepigwa faulo ya namna ile. Sio zote huwa mabao, wakati mwingine zinazuiwa, na hivyo ingekuwa ni kama nasibu kubahatisha kwenye faida zaidi, kwa sababu upo uwezekano pengine bao lisingefungwa. Huyo ni Musa Pimpin Camara. Kwa hiyo angefanya hicho ambacho mmeuliza, basi kungekuwa na indirect free kick, halafu kama ni kadi labda angepata ya njano, asingepata kadi nyekundu. Na wengine wanahusianisha na DOGSO, ile denying an obvious goal scoring opportunity. Hapana, kwenye tukio lile la Chasambi kumrudishia mpira golikipa Camara kutokea mbali, hii sheria ya kwamba ingekuwa angepata kadi nyekundu kwa sababu amezuia fursa wazi ya wapinzani kufunga bao haiapply, isingetumika kwa sababu hakukuwa na jitihada zozote, hakukuwa na mchezaji wa karibu wa Fountain Gate kwamba anaenda moja kwa moja kuliona lango la Simba kwenda kufunga. La hasha, ulikuwa ni mpira wa kurejeshwa, na sheria inaeleza wazi kabisa kwamba mpira unaorudishwa kwa kudhamiria kwa kipa, alafu kipa akaudaka, Ni direct free kick na wala sio kitu kingine. Lakini kwenye mechi hii sawa, Chasambi anazungumzwa, lakini wapo wengine ambao pengine ingetendwa haki na wangejadiliwa badala ya kupeleka pressure kwa Chasambi peke yake. Kumbuka hii ni timu, tunasema teamwork. Makosa yanakuwa ya timu nzima na sio mchezaji mmoja mmoja. Mfano, ingekuwa vipi kama Leonel Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala kuelekea mwishoni mwa mechi wangefunga kutokana na fursa nzuri walioipata kwa pasi safi kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Sote tunakumbuka vizuri, kuelekea mwishoni mwa mechi Elie Mpanzu alifanya kazi kubwa, aliwaacha mabeki wawili wa Fountain Gate upande wa kushoto, akatoa pasi ambayo iliwafanya Steven Desse Mukwala, striker, mshambuliaji kimataifa kutoka Uganda, lakini pia na mshambuliaji kimataifa kutoka Kameruni Leonel Ateba Mbida kuwa wao wawili dhidi ya golikipa aliyeshikia. Kwa hiyo mchezaji wa ndani alikwenda kusimama, sio kipa mahiri, alikuwa yupo tu dhidi ya washambuliaji imara kama wao. Wako wawili. Kwa nini wameshindwa kufunga? Badala yake wakajigonga. Leonel Ateba Mbida akapiga shuti, aliyelizuia alikuwa ni Steven Desse Mukwala. Matokeo yake wakakosa fursa hiyo, mechi ikaisha sare ya 1-1. Kwa nini nao basi wasiulizwe kwamba wangefunga pengine wangeibuka na ushindi wa 2-1, kwa sababu ilikuwa ni tukio la mwisho la mchezo. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ni vizuri kupunguza pressure kwa Ladack Chasambi, huku kukumbushia kwamba bao la Simba katika mechi hii assist ilitoka kwake Ladack Chasambi. Kweli timu kama Simba na timu zote kubwa duniani pressure ni kitu cha kawaida, hasa kwa tukio kama lile, lakini ni vyema kupunguza pressure hii kwa sababu Chasambi bado ni kijana mdogo kama alivyosema kocha Fadlu Davids. Bila shaka nimejaribu kujibu lile swali kwamba ingekuwa vipi kama Musa Pimpin Camara angeudaka mpira ule uliopigwa na Ladack.
Lakini kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika maeneo ya makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la saba hufaulu mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kujua kijana wako namna gani atajiunga na shule hii, kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji ya mtoto wako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.